Kuna baadhi ya video nimezungumza kwamba shetani wa kwanza Mashariki ya Kati ni Marekani. Na ukiangalia mpaka sasa hivi kinachoendelea katika nchi ambazo zinapakana na Israeli ni fujo na ni vurugu tupu zinazoendelea. Na maanisha ukiangalia, ukiachana na Palestina katika ukanda wa Gaza, kuna nchi ya Syria, kuna nchi ya Lebanon, kuna nchi ya Iraki. Tayari mambo yamekuwa magumu na ya vita inaendelea katika hizo nchi nilizozitaja. Kuna vita ngumu sana inaendelea kati ya Marekani na haya mataifa niliyoyataja. Na maanisha sasa hivi pia taifa la Iraki kupitia kikosi cha Hezbollah ambacho kipo Iraki, lakini kukumbusha kwamba hiki kikosi cha Hezbollah kiko chini ya Irani. Irani ambayo ina majeshi yake au ina vikundi vya majeshi ambavyo ndo hiki cha Hezbollah ambavyo iko katika nchi nyingi sana. Sasa mapigano ambayo yametokea katika mipaka ya Syria pamoja na Lebanon ni kwamba hiki kikundi cha Hezbollah kilirusha kombora kuelekea katika kambi ya jeshi la Marekani lililokuwepo katika hiyo mipaka kati ya Lebanon pamoja na Syria. Kwa hiyo wamerusha makombora. Sasa bado wakahamia kutoka kwenye hiyo mipaka wakatengeneza vita, yani vita imehama iko katika mipaka ya Jordan. Sasa kuna Jordani, taifa la Jordan lipo mpakani kabisa na mpakani na Palestina, lakini pia na Israel. Yani Palestina katika mipaka katika upande wa West Bank. Sasa huku kwenye Jordan kuna nchi ya Iraq imepakana nayo. Sasa hawa wazee wa Hezbollah wakarusha makombora kuelekea katika kambi ya jeshi ambalo lipo huko Jordan na kuua wanajeshi watatu wa Marekani. Sasa unaweza ukajiuliza mbona majeshi ya Marekani yamesambaa katika nchi nyingi sana? Mwenyewe najiuliza, lakini jibu nalolipata ni kwamba hawa watu wanaweka majeshi yao kwenye sehemu au kwenye nchi ambayo wanajua watanufaika. Hawaweki kila eneo, hawaweki kila nchi ambayo wanafikiri tu kwamba hapa tuweke, hapana. Wanaangalia baadhi ya mataifa ambayo watanufaika nayo. Kwa hiyo sasa lengo la kuweka hii majeshi yake katika hizi nchi, ukiangalia labda kwenda kuna Lebanon, kuna Jordan, kuna Israeli huku kwenyewe, haya maeneo yote ameyaweka majeshi yao ni kwa sababu ya uandaaji au kujihami kwa baadaye, ikitokea lolote waweze kujikinga. Sasa ndo kama sasa hivi vita imetokea kati ya Palestina na Israeli, basi wanazidi kuimarisha maeneo yao. Lengo wanataka mafuta au wanataka vitu vilivyopo katika hayo mataifa waweze kuyapata kiurahisi, na wanachokitumia wanasema ni kuimarisha ulinzi wa mipaka baina ya nchi ambayo wana ukaribu nayo. Sasa Jordan ni moja ya nchi ambayo ipo karibu na Marekani. Sasa ukaribu wao ni kwamba wanachokifanya wanaweka majeshi yao. Hayo majeshi hayakai tu kizembezembe, yanakuja kuonekana katika kipindi hiki kama hivi ambapo machafuko yameshatokea, na mkorofi mmoja kwa moja ni huyu huyu Marekani ambaye ameingia katika huko ukanda wa Mashariki ya Kati na kutengeneza mahasama mengi sana katika vita ambayo mpaka sasa hivi inavyoendelea, ambayo ilianzia kati ya hizi nchi mbili tu ambayo kuna Israel pamoja na Palestina katika upande au ukanda wa Gaza ambapo mashambulizi yalianzia hapo. Baadaye sasa tunaona kwamba Syria inampiga Muisraeli. Tunaona ya hii ndo sasa hivi tunaona kwamba kuna nchi nyingine ambayo pia ni ya Lebanon inapigana na Israeli, na katika kupigana kwao kote wanarushiana makombola hasa katika maeneo ya mipaka ambayo ipo baina ya hizo nchi mbili. Sasa tunashuhudia kwamba tena Jordan kuna wanajeshi watatu wa Marekani au jeshi la Marekani lishapigwa, wameshakufa. Sasa baada ya haya mashambulizi, Marekani ilisema kwamba na sisi tutajibu mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na hiki kikundi au hili jeshi la Hezbollah ambalo lipo katika nchi ya Iraki. Angalia sasa huu mzunguko. Kwa vita inakuwa kubwa sana.
Ukienda Iraki kuna vita, Jordani kuna vita, Israel kuna vita, Palestina kuna vita, Syria kuna vita, huku Lebanon kuna vita. Usisahau kwamba Yemen ndo kabisa kuna machafuko makubwa na vitisho vingi vinavyoendelea. Bado mataifa hayana amani na ni vurugu tupu ambazo zinaendelea. Na nikwambie tu kwamba haya yote yanayotokea, hii vita yote inayotokea, watu wanavouana, na si kwamba labda kuna watu ambao wanafurahia kuuana. Hakuna ambaye anafurahia kuuana. Na si kwamba labda hawa wanaingia kwenye vita wanapenda kwenda kwenye vita. Hapana, wanatii sauti au wanatii kauli ya bosi ambaye yupo juu, anawaambia nendeni kwenye vita mkapigane, mkapigane, mkapigane mpaka mje mshinde. Sasa hebu fikiria, hao wenye chuki wenyewe wamekaa zao nyumbani, ila nyinyi ambao hamuelewi chochote na mnaanza kupigana nyinyi kwa nyinyi na kuuana bila hata sababu za msingi. Binafsi kwa mimi ningekuwa na ndo kiongozi, tuseme kwamba labda mimi ndo kiongozi, ningeweza kuweka mezani hoja kwamba bwana, hii vita inayoendelea, kwa nini tusimalize tukaongea, tukazungumza, tukakaa chini? Kwa sababu hiki kinachoendelea, machafuko ambayo yanaendelea, kuuana si sawa, kuuana si sawa, kwa sababu wanaokufa wanapoteza ndugu, wanapoteza familia na wanapoteza tegemezi kwa hao watu ambao wapo karibu nao. Na sasa ukiangalia mataifa yote yanajiona mababe, kila taifa ni mbabe kwa mwenzie. Kwa ni vita ambayo ni nzito, ni ngumu. Mashariki ya Kati yote kule kumeshachafuka, na kirusi ambacho kimeingia huko ni Marekani tu ambaye yeye kazi yake ni kuratibu hiyo mipango, wakati kwake kwenyewe mambo yameharibika. Kwa hiyo ni vita ambayo sio nyepesi, ni vita ambayo imechukua sura nyingine kabisa, ambapo pengine walitegemea vita ingeisha ndani ya sekunde chache tu, yani kwamba sekunde inamaanisha siku kadhaa tu vita ingeisha, lakini toka imeanza na mpaka sasa hivi tupo mwezi wa 4, siku 120 hizo hapo hizo zinaenda kukatika, azishakatika na tayari mambo yamekuwa ni magumu magumu, vita bado inaendelea. Binafsi ningekuwa mimi ndo nipo hapo, ningesema kwamba tukae chini, tuzungumze, tumalizane kabisa, kwa sababu kinachoendelea ni maafa kwa watu wengine ambao hawastahili hata kufa. Kwa mwisho wa siku mnakuja kupata tu hukumu ambayo ni dhambi, kwa sababu mnavozidi kutengeneza hizi chuki kati yenu na sisi huku, au hata wadogo wanaoenda kwenye vita wanaenda kuuana, ni sijui nisemeje, lakini ni kwamba wanakatiliwa maisha yao, wanaonewa, wanakatishwa ndoto zao kwa sababu wanaenda kwenye vita, na maana halisi ya vita ni kupiga, ni kupiga, yani ni kuuana. Hiyo ndo vita. Hamna kuchekeana, hamna kufurahiana, ni kuuana kama mbuzi. Kwa mtazamaji, unaweza kutuambia kwenye comment hapo kwa nini hii vita wasikae tu chini wakamaliza, wakaongea na vita ikaisha. Asante.